Alhamdulillah thumma salatu wassalam ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin wa ba'd. Ayuha al-ikhwa, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu yangu Muislam, mpenzi mtazamaji wa Africa TV popote pale ulipo, nikukaribishe katika kipindi chetu hiki cha kabla al-iftar, cha kabla ya kufuturu, tuweze kukumbushana machache yanayofungamana na ibada yetu ya funga. Naam, tulikuwa tukielezea katika kipindi kilichopita kwamba je, msafiri anapoamua kwamba afunge, funga yake iko vipi? Na je, bora kwake ni kufuturu, yani ni kula, alafu atakaporejea katika mji wake, nyumbani kwake, aweze kula nini, aweze kufunga, kulipa yale masiku aliyokuwa amefungua wakati akiwa safari, au bora afunge? Hili ndio lilikuwa swali la msingi. Tumesema kwamba wapo wanaosema msafiri kufunga kwake ni bora, pale aliposema Allah tabaraka wa taala, wa antasumu khairul lakum, na kufunga kwenu ni bora. Ama Abu Hanifa na Shafi'i na Imam Malik, Allah warehemu, wao wanasema ikiwa huyu msafiri ana nguvu ya kufunga akiwa safarini, basi ni bora kwake kufunga, na ikiwa hana nguvu, ikiwa atafunga, basi kufuturu kwake au kula kwake ni aula, yani afungue. Lakini Imam Ahmad yeye anasema kufungua kwa msafiri ni bora, na kutokana na dalili ilivyokuja kwamba Hamza al-Aslami alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, ajdu minni quwwa, mimi najikuta nina nguvu ala saumi fi safari, yani kufunga katika safari mimi najikuta bado nina nguvu tu, naweza kufunga. Hal alayya junah, je, mimi kwangu mimi kuna makosa ikiwa nitafunga hivyo? Mtume sallallahu alayhi wasallama akasema, akamwambia, hiya ruksatun min Allahi ta'ala, hiyo ni ruksa kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Faman akhadha biha fahasanu, ikiwa mtu ataichukua ruksa hiyo, fahasanun, basi ni bora, ni vizuri mtu akachukua ruksa hiyo. Waman ahabba an yasuma, na ikiwa mtu atapenda kufunga, fala junaha alayhi, basi hapana madhambi, hapana makosa juu yake. Naam. Sasa je, vipi huyu msafiri ikiwa anasafiri akaamua kufunga, funga yake iko sahihi au vipi? Naam. Ama wanachuoni au tunaweza kusema kwamba jambo hili usahihi wa funga ya msafiri, masahaba radhiyallahu ta'ala anhum wattabi'in wal a'immat al-arba'a, wao wanasema kwamba funga ya msafiri ikiwa atafunga msafiri yuko safarini, sahihun, funga yake ni sahihi. Na hii ni kutokana na hadithi ambayo tumekwisha isoma hapo nyuma pale iliposema Mtume sallallahu alaihi wasallam, hiya ruksatun min Allahi ta'ala faman akhadha biha fahasanun wa man ahabba an yasuma fala junaha alayhi, yani ikiwa mtu atapenda kufunga yuko safarini, hapana madhambi, hapana makosa juu yake. Kwa hivyo masahaba, tabi'in na maimamu wote wanne wanasema funga ya msafiri iko sahihi, na hiyo ndio kauli yenye nguvu. Lakini Ibn Hazm yeye anasema annahu ghairu sahih, kwamba funga ya msafiri siyo sahihi, wa yajibu alqadha ala almusafir in swama fi safarihi, kwamba ikiwa msafiri atafunga Akiwa safarini atakuja kuilipa, ni wajibu juu yake ailipe. Lakini kauli iliyokuwa na nguvu ni kwamba funga ya msafiri ikiwa ataamua kufunga, fala junaha alaihi. Wanachuoni wanatuambia hapana madhambi, hapana makosa juu yake, na funga yake iko sahihi. Hii ndiyo kaulu rajih, hii ndiyo kauli yenye nguvu. Allahu a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk.